Kuweza kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana. Ni wapongeze wazee wa kanisa, viongozi wa idara mbalimbali, mshirika mmoja mmoja, na niseme tuhongere sote kwa kuwepo katika maombi haya ya siku 28. Jamani, leo siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Ya 15. Tunaendelea kuchanja mbuga. Mwambie mwenzako usiachwe nyuma. Hebu simama kwa miguu yako. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na yeye. Kwa kibali chake amekukubali. Anaweza. Anaweza. Yesu. Anaweza. Yesu. Yesu. Mwaminifu. Yesu. Yesu. Yuko hapa. Keti, ninazo dakika chache za kukuletea maneno ya Mungu, na tunamshukuru Mungu kwamba kwa wiki nzima tumeuona mkono wake, tumeuona ukuu wake, tumeona akitenda, tumeona akiokoa, tumeona akitupa nguvu mpya tena. Sema amen. Kwa hiyo ndugu, kama hukupata nafasi ya kuwepo katika maombi haya tangu maombi yameanza, nikupe pole tena, pole sana, lakini bado naomba uniongezee base kidogo. Ongeza base kidogo tu, kidogo sana. Lakini bado tuna siku kadhaa tena hapa mbele, tuna siku kadhaa hapa mbele. Kwa hiyo naomba kwa namna yeyote ile manage ratiba yako na uweze kuingia katika maombi haya kwa hizi siku chache ambazo zimebaki. Tunaangalia katika Agano la Kale, kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, ujumbe ulitangulia kwamba mfalme wa wafalme atazaliwa, na Biblia inakwenda mbali zaidi na inatamka hata na kifo na kufufuka kwake. Biblia inasema kwamba yeye ambaye alichinjwa kabla ya kuwepo kwa misingi ya dunia. Na tunaona kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 10, Biblia inamtaja Yesu kwamba yeye atakuja ambaye atamiliki mataifa na mataifa yatamtii. Tunaona kwamba baadaye, baada ya miaka kadhaa tena, manabii wanaanza kutabiri, wakasema kwamba yeye atakuja mtoto wa kiume, atazaliwa mtoto mwanamume. Na Isaya anatabiri kana kwamba Yesu anazaliwa katika kipindi chake, na ndio maana anasema, tazama kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ni mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Na baadaye, baada ya miaka 600 kupita, Yesu Kristo akazaliwa. Na kabla ya Yesu kuzaliwa, malaika anakuja kufanya authentication, anakuja kuthibitisha kile ambacho manabii wamezungumza. Anasema, Mariamu, mtoto atazaliwa na atakayemzaa mtoto ni wewe. Mariamu anashangaa, anasema yawezekanaje mambo haya na mimi sijui mwanamume? Anamwambia nguvu za aliye juu zitakushukia, nguvu za aliye juu zitakuzukia. Na baada ya Mariamu kupata ujumbe huo, akasema na iwe kwako, iwe kwangu kama ulivyotamka. Na baada ya muda Yesu Kristo akazaliwa. Mwaka 2024 ni mwaka wa kibali. Bwana amekwisha kutuambia kwamba ni mwaka wa kibali. Mwaka wa 2024 ni mwaka wa kutembea majestically, kwa sababu kuna nguvu ambazo sio za kawaida ambazo zitakwenda kutembea katika kanisa. Kuna nguvu ambazo ni transformational power ambazo zitakwenda kufungua milango. Kuwa tayari mtu wa Mungu, kwa sababu kitu ambacho Bwana anakwenda kufanya.
Ni kitu kitakachoshangaza ulimwengu. Ni wakati ambapo Bwana anakwenda kurudisha ile nguvu ya kanisa, the dunamis power itakwenda kutembea tena, ishara zitatokea, miujiza itatendeka, mambo ya kuwasha masikio ya walimwengu yatakwenda kutokea katika kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nikasema ili tutembee katika hizi nguvu lazima kwanza tutambue sisi ni kina nani katika serikali ya ufalme wa mbinguni. Sisi tu warithi pamoja na Kristo. Biblia inasema kama tukifa tutakufa pamoja naye, na kama ni kufufuka tumekwisha kufufuliwa pamoja naye, na tunatembea katika nuru yake. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakwamisha yale mamlaka ya kifalme katika maisha yako zisiweze kufanya kazi. Kuna vitu ambavyo ni vikwazo vinaweza vikakufanya wewe usiweze kuona mamlaka ya kiungu ndani mwako yanafanya kazi. Jambo la kwanza nilitangulia nikasema ni asili ya ubinadamu. Asili ya ubinadamu. Asili ya mwanadamu ni adui mkubwa wa mambo ya rohoni. Bible inasema mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya roho, wala mwanadamu wa mwilini, a carnal minded man, hawezi akatambua masuala ya rohoni. Ngoja nikwambie, alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Zakaria. Huyo alikuwa ni kuhani wa Bwana, tena alikuwa akihudumu katika patakatifu pa patakatifu. Na Bible inasema wakati wa zamu ya kwake kwenda kufukiza uvumba na kutoa sadaka, alipoingia patakatifu pa patakatifu, kwa sababu hawakuwahi kujaliwa kuwa na mtoto, malaika wa Bwana alishuka akaingia patakatifu pa patakatifu, akamwambia Zakaria, panapo majira kama haya mke wako atapakata mtoto na nguvu za Bwana zitakuwa juu yake, na yeye atanena hata akiwa atajazwa Roho Mtakatifu hata akiwa tumboni mwa mama yake. Zakaria akamwambia, ni kweli mke wangu ni mzee na mimi ni mzee. Tena akafanya conclusion akasema, kwanza mke wangu ni kikongwe, tafadhali usimwekee Mungu mipaka katika uwezo wake, kwa sababu kuna gharama ambazo utakuja kumlipa. Biblia inasema Gabriel akasimama akamwambia Zakaria, hivi unajua kwamba unaongea na nani? Hapo patakatifu hakuna story, hapo patakatifu ni majibu tu ya yale yasiyowezekana. For what God can do, no man can do. Yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nani amekwambia kwamba Bwana hawezi kufungua tumbo la uzazi wa mke wako? Nani amekwambia kwamba Mungu hawezi kufungua tumbo la uzazi wa biashara yako? Nani amekwambia Mungu hawezi kufungua tumbo la uzazi wa maarifa yako? Nani amekwambia Bwana hawezi kufungua tumbo la uzazi wa biashara yako? Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Akamwambia, angalia, wewe hujanijua, mimi naitwa Gabriel malaika, mjumbe kutoka juu. Hapo patakatifu ni mmoja tu anaruhusiwa kuingia, ambapo ni wewe leo uliyepata kibali. Wa pili ameruhusiwa na Bwana, na ameruhusiwa na Bwana ili kuleta majibu yako, lakini kwa sababu hujaamini, kuanzia sasa mke wako atakapopata ujauzito, since day one, wewe utakuwa bubu, na hata wakati wa kutoa jina la mtoto utaandika kwa mkono, na hapo utakapoandika ndipo kinywa chako kitakapofunguka. My friend, usiwe mbishi katika kuitambua sauti ya Mungu, kwa sababu kuna gharama utakayoilipia. Mwaka huu jifunze kuisikia sauti ya Bwana na kutembea sawasawa na sauti ya Bwana. Lile ambalo Bwana amekusudia kwa mwaka huu, mwambie Bwana, nipe kutambua majira haya na nyakati kama hizi, nitembee na wewe kwa namna gani? Kwa sababu umesema ni mwaka wa kibali, nitembee katika kibali chako. Huyo ni tofauti kabisa na Abraham.
Abraham yeye aliposikia alikubali. Mke wake akapata tashwishi kidogo, lakini Abraham hakuogopa, alikubali, maana anajua kwamba haya ni majira yake. Namba mbili, nikasema ya kwamba kikwazo kingine ni kuambatana na watu wasio sahihi maishani. Bible inasema katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 9, Mungu akamjibu Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulioambatana nao? Ni watu gani hawa ulio pamoja nawe? Balaamu, wewe ni kuhani wangu. Balaamu, wewe ni nabii wangu, lakini mbona umeacha njia? Mimi siwezi kutembea na wewe. Mungu anamuonya Balaamu, anamwambia mbona umetoka kwenda kuungana na akina Balaki ambao wako kinyume na mimi? Friend, kuna watu ambao ukiongozana na wewe Bwana anaachana na wewe. Kuna watu ambao na kama kuna kijana ameokoka na beti, nikuonye, acha kuanzia sasa hivi, maisha yako yatakuja kuwa mabaya. Acha, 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 acha. Umechanika, cha ujinga, mkeka umechanika, mkeka umechanika. Mimi sinawasikiaga. Kwa sababu Kristo wetu ni hakika na yeye ndiyo njia, kweli. Huko kwingine ni huku ndiko sahihi. Ndio hiyo sasa, unamkuta kijana kwa sababu hana maono, utamkuta binti kwa sababu hana maono. Yaani wewe hauna maono, badala yake wewe unaanza kuwaza maisha tofauti. Nipata tu muoaji basi mimi anioe, kwa sababu hata kule ninakoenda sioni hata maisha, sioni maisha yangu. Yesu ndiye maisha. Weka maono. Yaani badala ya kuweka maono, wewe unaweka maono ya kuolewa. Nataka kuolewa. Nataka kuolewa. Maono yako mwaka huu ni yapi? Maganga, maono yako mwaka huu ni yapi? Maono yako ni yapi mzee? Maono yako ni yapi? Umeandika? Usimame na mimi. Umeweka maono gani? Una maono katika maisha yako? Usipotee njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akakupe ufahamu na maarifa katika jina. Alichukua mpaka na uvumba akaenda kuvukiza kazi ambayo ilikuwa ni ya makuhani. Hasira ya Bwana ikawaka juu yake, akaona saa huyo amepitiliza, akampiga akamuua. Saa amekufa, na Isaya alishindwa kumuonya, alishindwa kumuonya. Kuna watu ukiambatana nao watakunyonya kiroho. Brother, kuna watu ukiambatana nao saa ya kwenda ibadani watakupeleka kwenda kwenye kubeti. Achana na kubeti. Sisi maisha yetu sio ya bahati nasibu. Maisha yetu ni maisha ya uhakika. Maisha yetu ni maisha halisi. Kubeti ni uovu, kubeti ni dhambi, kubeti ni uharibifu. Kuna wengine wanabeti mpaka wanamaliza hela za mkopo. Kuna wengine wanabeti mpaka wanapostpone masomo. Na kama uko hapa, ukijaribu tu kubeti, hiyo roho ikukae vizuri, umalize hizo hela zote kwenye betting, alafu ukakope ukabeti tena ili uokoe, ukitarajia kwamba utapata, alafu umalize zote uje hapa tukuombee mapepo ya kubeti ya kutoke.
Ndio kweli.
Wewe unakwenda kubeti, unabeti, mtoto wa kiume unabeti. Utakwenda kuoa mke, hata kwenye kuoa utabeti kuoa.
Kweli. Ndio.
Kuna ule mchezo wanasemaje? Sana kalawe, mwenye kupata, mwenye kukosa, labda huyu. Huyu. Kwa sababu hauna Roho Mtakatifu, unakwenda kuangukia kwenye kubeti, unabeti beti. Maisha yako yote yatakuwa kubeti. Achana na kubeti. Toka kwenye kubeti. Yesu wetu ni wa uhakika. Akikupa maisha anakupa kitu halisi. Atakufundisha namna ya kutembea, atakufundisha maisha, atakuondolea kila aina Njia uendeayo. Na kama kuna kijana ameokoka na beti, nikuonye, acha kuanzia sasa hivi. Maisha yako yatakuja kuwa mabaya. Acha. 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 Saa ya kuja ibadani, wewe unasubiria mkeka. Mkeka utiki. Unasubiri. Unashangaa. Umechanika. Cha ujinga. Mkeka umechanika. Mkeka umechanika. Na mimi sina wasikiaga. Mkeka umechanika. Acha haya maisha. Hatuna maisha ya majaribio, tuna maisha ya uhakika, kwa sababu Kristo wetu ni hakika na yeye ndiyo njia, kweli, iko sahihi. Huku ndiko sahihi. Huku ndiko sahihi. Namba 3, kutokuwa na maono thabiti. Tumesema ni mwaka wa kibali. Una maono? Umeweka maono mwaka huu? Nini maono yako kwa mwaka huu? Nini maono yako kwa mwaka 2024? Maono yanakwenda pamoja na malengo. Malengo ya muda mfupi, malengo ya muda wa kati, malengo ya muda mrefu. Wewe unasimama na nini? Kwamba Bwana, katika mwaka wangu huu wa kibali nimeweka, ninataka nifanye 1 2 3. Maono yangu ni haya na malengo cha kumuonesha Bwana. Au umebaki tu unamwambia Bwana, wewe wajua wewe ndiye uliyeniumba. Bwana anataka kuangalia una nini wewe, umepanga nini, umesimama na nini, au unalialia tu. Kitabu cha Hesabu. Sorry. Kitakachofuata ni hiki hapa. Bwana, naomba usimame na mimi. Umeweka maono gani? Una maono katika maisha yako? Wamjuao Bwana hawatapotea njia. Walio na Bwana hawapotei njia. Usipotee njia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akakupa ufahamu na maarifa katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu amesema ya kwamba atakufundisha ili uwe na faida. Amesema ya kwamba atakufundisha ili upate faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukawe na maono na maono yako yakawe halisi in Jesus name. Kingine ni phobia, uoga, hofu. Kitakachokufanya ushindwe kutembea katika mamlaka haya ya kifalme kwa mwaka huu wa 2024 ni hofu. Kuna mwingine ambaye ana hofu ya kifo. Yaani anaona tu muda wote kifo kipo mbele yake. Hata ninaposoma sijui hata nina faida gani ya kusoma, nitakufa muda wote. Na kuna mwingine juzi nilikuwa nasikia anasema, hata lecturer alisema kwamba muda mwingi ulioko mbele yetu ni wakufa zaidi ya kuishi. Acha ujinga. Biblia inasema hivi, sitakufa bali nitaishi niyashuhudie matendo makuu ya Bwana. Umemletea Bwana faida gani? Umemletea Bwana faida gani? Achana na hofu. Hofu ni mlango wa adui katika kuyapiga maisha yako. Hofu itafanya imani yako ianze kusita sita. Umwamini Bwana kama vile haumwamini. Achana na hofu. Hofu katika kujaribu mambo, kuchukua hatua katika kufanya jambo. Yaani unajua mtu yeyote ambaye amefanikiwa katika dunia hii, he is or she is a risk taker. Nenda kamuulize mjasiriamali yeyote aliyefanikiwa. Unajua kuna tofauti kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Mfanyabiashara amekaa pale anasubiria wateja wakuje. Mjasiriamali anazisaka fursa. Yeyote aliyesaka fursa, yeyote aliyesaka fursa, kuna gharama amezikubali, hakuangalia hasara atakayoipata kuliko faida atakayoipata. Zaidi sana anaangalia faida. Wengi waliochomoka kimaisha kuna hasara nyingi ambazo walikutana nazo.
Lakini hawakuangalia hasara. They are risk takers. Go and possess your wealth in Jesus mighty name. Nenda kamiliki milki zako. Acha kuangalia hofu inakuamulia nini kwenye hatima yako. Angalia hatima bora, angalia hatima bora, usiangalie hofu.
Hiyo na picha.
Achana na hofu, achana na phobia.
Watu wa nyuma imechukua vizuri.
Phobia ya kukosa kazi, phobia ya kushushwa cheo, phobia ya kufukuzwa kazi, phobia ya ndoa kuvunjika, phobia ya kutokuoa na kuolewa, phobia ya mashambulizi ya adui, phobia ya usiku. Bible inasema kwamba hautaogopa hofu ya usiku. Wewe hofu yako ni ipi? Ni nini kinacho, yani kile ambacho kinakuja kwenye maisha yako ndicho kitakachotesa maisha yako. Kile ambacho ndio unakiona mara nyingi na kukipa nafasi kubwa katika maisha yako ndicho kitakachoathiri maisha yako. Ukiruhusu ujasiri, utatembea katika ujasiri na utaona matokeo ya ujasiri. Ukiruhusu hofu, utaona matokeo ya hofu na utatembea katika hiyo hofu, na ndio itakuwa maisha yako yote mpaka mauti yako. Bible inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, yani ndio hiyo hiyo hofu, bali ya so. Jambo la pili, kwanza utaandika andiko lingine, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Jambo la pili ni kuambatana na watu wasio sahihi. Hicho ni kikwazo kitafanya Mungu asijifunue kwako. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Balaamu, mnadhiri na mpakwa mafuta wa Bwana, ambaye Bwana alikuwa akimtumia katika matukio na mambo makubwa. Siku moja alikwenda akaambatana na watu wasio sahihi. Bwana akamwambia Balaamu, unaona unachokifanya hivi? Balaamu, unafanya nini? Wewe ni mtumishi wangu. Kuna watu ambao hautakiwi kuassociate nao, kuna watu ambao hautakiwi kuamba. Wa kwanza. Oi, muda umeisha. Mambo ya Nyakati sura ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 32 hadi 33. Biblia inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, sema za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri wa Zabuloni, watu wawezao kwenda pamoja jeshi, pia kwenda pamoja na jeshi, hodari wa kupanga vita, wenye zana za vita za kila namna, 50,000, askari stadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita, wameamua kuikabili vita. Bwana anataka watu ambao hawana moyo wa kusitasita, wana moyo wa kukabiliana na chochote ambacho kitatokea katika maisha yao. Biblia inasema ni wakati huu ambapo Daudi amekutana na vita katika maeneo mawili. Wafilisti wanamuinda, alafu mfalme anamuinda. Lakini wakati mfalme Sauli amesimama kupigana naye na Wafilisti wanamtafuta, kuna makundi mengi ya watu waliamua kuungana naye, wataalamu wa kila namna, watu walio hodari. Biblia inasema kwamba walikuwepo kama watu 50,000 hodari katika vita, ambao hawakuwa na moyo wa kusitasita. Wakamwambia Daudi, usiogope, kwa sababu sisi tumeamua liwalo na liwe, kama vita tutavipiga na tutavishinda. Vita vya maisha tutavipiga na tutavishinda. Vita vya maadui tutavipiga na tutavishinda. Vita vya wachawi tutavipiga na tutavishinda. Biblia inasema katika mlango huo wa 12 mstari wa 14, hao wana wa Gadi walikuwa maakida wa jeshi. Yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100, na yeye aliyekuwa mkuu na 1,000. I mean kwamba aliyekuwa anaonekana mnyonge, walimtazama kwa nje wakamwona kuwa ni mnyonge, lakini walipomkaribia, vita alivyovipiga ni sawa na vita ambavyo vingepiganwa na watu 100. Aliyekuwa na nafasi na cheo mmoja alipigana vita kama watu 1,000. Vichawi vinakutisha alafu unaanza kutetemeka. Mwambia safari watanitoa roho, watanitoa Safari watanitoa nyuma, hawakutoi.
Amina.
Nasema hawakutoi. Amka, hawakutoi. Hawakutoi. Wamekuja na macho, jicho moja liko hapo katikati, ni matisho tu. Hawakutoi. Wamekwambia hiyo biashara haitastawi, waambie hamnitoi. Wamekwambia kwamba hutabarikiwa watoto, waambie hivi kwenye reli hamnitoi. Wamekwambia kwamba haupati kazi, waambie hivi hamunitoi. Wamekwambia kwamba utafeli masomo, waambie hivi hamunitoi. Wamesema kwamba hautapata hicho cheo, waambie hivi hamunitoi. Mimi nitakuja na baba yangu kwa sababu yeye yuko ndani yangu, na nitamiliki milki zangu.
Amina.
Nalialia, nalialia tu, nalialia tu, nalialia. Unaacha kulialia. Anza kubatizwa jina lialia. Jamani, nafuu ya jana. Leo kumbe ametupata. Wanakuja sasa, kama jana walikukanyaga hivi, kama walikukanyaga, watakuja watakuchezea shere. Watakukalia, watakalia vizuri sana. Mchungaji, naomba niombe. Maana sasa yaani wewe ukinipigia simu siku moja unaniambia, yaani ndio wamenikalia vizuri sana. Nasema Baba amuru, kwa sababu najua shetani wakati mwingine ni mtumishi wa Mungu. Don't you know that? Nenda kamuulize Mikaya kilichotokea. Mungu alimtafuta mtu akwenda kujaza manabii waongo. Shetani akasema, mimi nitakwenda. Si ni mtumishi wa Mungu hapo? Nitakwenda. Ambia utafanyaje? Yaani nitawachukua wale manabii wote, afu nitawajaza roho ya uongo. Mungu akamwambia nenda, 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 nitimize kusudi langu na shauri langu. Aenda anasema, mfalme asema Bwana wa majeshi, nenda. Akaletwa nabii wa kweli. Akasema nenda kwa amani. Akasema, mbona leo umeongea sio kawaida yako? Akamwambia naona mfalme utumbo unamwagwa kama utumbo wa ndege, atarudi. Jamaa mmoja akamlamba kibao mpa. Akasema lakini neno la Bwana limeshatoka. Wasikutoe kwenye reli katika jina la Yesu Kristo. Akija mwambie thank you but I'm aware. Hauwezi ukanifanya mimi niamke nianze kuomba usiku, ila nakwambia kama kunifuatilia fuatilia na ukiendelea, Yoeli 2:3, moto unakula mbele yao, moto unakula nyuma yao, fuatia pande zote. Simama kwa miguu yako. Jambo la mwisho, kikwazo. Jambo la mwisho, dhambi. Mwanangu, dhambi ni kirusi. Ili Mungu atengane na wewe, jihusishe na dhambi. Ili Mungu aungamane na wewe na uwe kitu kimoja na Mungu, achana na dhambi. Tunaona kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 19 hadi 21, Biblia inasema Yoshua akamwambia Akani, mwanangu nakusihi mtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulionitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, ni kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, nimevificha mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Sikiza nikwambie, Akani alikuwa anajua kwamba anachokifanya ni siri. Siri, dhambi haina siri. Dhambi ni sawa na kijinga cha moto. Kijinga cha moto huwezi ukakificha kwenye koti. Dhambi iko siku itakuungua. Hapo sikiliza, dhambi haikuathiri wewe tu, dhambi inaathiri mpaka wale ambao uko nao kwenye agano. Dhambi ya Akani iliathiri taifa la Israeli wote, wakapigwa kwa sababu ya dhambi ya upumbavu mmoja. Mwanangu, naomba achana na dhambi yoyote, iwe ni masengenyo, iwe ni kukaa kwenye makundi mabaya, iwe ni uzinzi, ni zinaa, Uasherati, achana na dhambi kwa jina la Yesu, kwa sababu matokeo ya dhambi ni mabaya. Matokeo ya dhambi ni mabaya. Biblia inasema tunajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake huyamsikia huyo. Sikiliza na nikwambie, kwa sababu nguvu za Mungu zipo katika mamlaka yake. Ukifanya dhambi, Mungu anaondoa nguvu za ufalme wake katika maisha yako. Hata ukiomba namna gani, ni sawa na kupiga ngumi ukuta. Achana na dhambi, achana na dhambi. Dhambi ni mbaya kwa mtu aliyeokoka. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Dhambi iliwagharimu wana wa Israeli. Dhambi ya Akani iliwagharimu wana wa Israeli, na baadaye iligharimu maisha ya Akani mwenyewe. Fikiria, wamepita katika maeneo mengi na Bwana akajidhihirisha kwao. Wameangusha ukuta wa Yeriko kwa mapambio, lakini wanaingia kwenye kamji kadogo kanaitwa Ai. Mungu anaacha, wanapigwa, wanageuza maumbo yao mbele ya adui. Yoshua akalia, akavaa magunia, akasema, Mungu mbona umetuacha? Akasema, si ni huyo Akani. Anarudi anamwambia Akani, hebu niambie. Akasema, kweli nimefanya dhambi, kwa sababu Bwana amesema kwamba tuteketeze kila kitu. Mimi nimechukua majoho, nimechukua nguo nzuri, nimechukua na fedha zao, nimechukua shekeli, nimezificha mchangani. Akasema, oh, mwanangu, umetuingiza kwenye shida kubwa namna hii. Mwanangu, usituingize kwenye shida katika kipindi hichi ambacho Bwana anataka kutembea pamoja na sisi. Tutamwomba Bwana asitusikie. Tunataka Bwana atusikie. Tunataka Bwana atimize mambo yetu kwa mwaka huu 2024. Tunataka tutembee na Bwana kwa ujasiri, tukifungua vinywa vyetu Bwana aseme, na mwanangu, mnasemaje? Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, mwambie Bwana, oh, tunataka tutembee na wewe mwaka huu wa 2024. Hatutaki kwenda pamoja tukiwa hatuko na wewe. Tunatamani harufu yoyote tu, sio kama uwe umekuwa committed kwenye dhambi, lakini hata ile harufu tu ni chukizo mbele za Bwana. Na ndio maana akasema, mimi Bwana sikio langu si zito, wala mkono wangu sio mfupi usiweze kuwaokoa, lakini dhambi zenu zimenifarakanisha mimi Mungu wenu na nyinyi. Sitaki hata kugeuza uso wangu kuangalia, kwa sababu Bwana akigeuka akaangalia, anasikia harufu, anasikia harufu mbaya, sio ile harufu ya siku zote ya manukato na dhabihu, kwa sababu maombi yetu tukiwa wenye dhambi.